Je n'ai pas peur, nabangaka te. Ae, oh. Je n'ai pas peur, ana mahaifa. Ae, oh. Ba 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 ba. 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 Ae, oh.
A brand new
Je n'ai pas peur, sina machozi.
kutoka kwa Yvonne Darcq ambaye tuko naye in the building, inaitwa Fearless. Yes, kwa wala mwelewi jamani, ni lugha nyingi. Lakini makhaifa hiyo ndio Kilingala. Hiyo ni Oh, makhaifa.
Ah, ah, hiyo ni Kiarabu, ana mahaifa.
Oh, from the Kiswahili word taifa.
Eh, but unajua na repeat over and over again.
The same words.
Siogopi, siogopi, siogopi. Ni tu Kiswahili iko na lines mbili kuwashinda zote nikisema unajua ukiogopa ama ukikuwa unaogopa ama kuna kitu inakusumbua unakuanga na machozi kwa macho.
Jamani.
Sasa inasema siogopi, sina machozi.
Nakuuliza, ulikuwa unaogopa nini kwani?
Unajua nime rebrand, sasa nimeingia phase mpya ya career yangu na nilikuwa najibu kwa hii wimbo. Ukiona video utaelewa storyline. Mi nimetoka kufanya shopping, nimekuwa na siku mzuri, nimefurahi, nimenunulia bwanangu mavitu. Naingia home nampata ako na madem, kuna anajaribu kwa sponsor ama mblessa kwa wanawake wengine. Sasa mi naingia na nasikia roho yangu sasa imeanguka, lakini sio mara ya kwanza. So unaona naanza
Ah, he has broken your heart repeatedly.
so what you see is naanza ku deal na myself and fight with my own self juu bado nakaa na mtu anipendi. Juu kama unanipenda huwezi nifanyia kitu kaa hiyo.
Yaani
Unaelewa? Kwanza kwa nyumba yangu.
ni experience yako mwenyewe kupitia ama inakuwaje?
Is it
Ati?
Ni kitu ambacho kimekutokea mwenyewe?
Ndio, but in a different way.
Oh, in a different way.
Yeah.
Inspired by true story. Mimi niliona video. Nikaona umekunywa vidonge pale zile dawa. Chubuli chubuli nyingi. Afu ukazi download. Hey, I was like, this girl.
But unaona
Jamani, now who hurts her? Actually, what was in my mind was like, who hurts her like this?
Sa unaona the moral of that story ni it's based, niliandika hii wimbo based on things either I've gone through or I've seen people go through. And the point was naenda in the past, naingia daydream, unadhani nimemeza hizo dawa but at the end utaona sijazimeza. Unaelewa? But nimeingia daydream because the reality is nataka kujua.
You have talked about rebranding.
Yes.
Ukasema kuna kitu fulani ungependa kuachana navyo. What is the inspiration behind this change? Unajua kuna watu fulani wakipitia heartbreak wanataka kuwa become new. Kuna watu fulani wakipitia kitu kigumu kabisa kwa maisha, say a face ambayo hakupenda nayo, anataka rebranding. Yako imetokana na nini?
Exactly. Saa yangu ilitoka kwa I've been in the industry since I was 13 professionally. Lakini nimekuwa nikitafuta manjia zangu, sikuwa naelewa vitu nyingi. Unajua bado I was in the search of knowing who I am. Sa I found myself. The new brand is me. It's completely me. The sound is me. And it's my new brand stands for me ni Demu Africa. Na kuna ma cultures nyingi in Africa, lakini in the modern world of our culture tumeziacha nyuma culture zetu za ukweli kutoka kitambo, whether it's food, whether it's fashion. So the whole point of my new brand is to embrace. Juu mi pia natoka 5 different backgrounds kutoka Afrika, unaelewa? And that was one thing that used to bother me a lot. Juu watu hawakuwa wanani accept, walikuwa wanasema mara we ni mzungu, mara nikienda huko majuu wananiambia we ni Mwafrika, na mi ni Mwafrika ukweli, unaelewa? But kulikuwa na hizo challenges nilipata upon the way even with my career.
Kuna majua
So the song Fearless is about dropping all that confusion and depression na hizo vitu watu unajiacha watu wakulemee na mastori zao ama kukushinda, unaelewa?
Umeinsist sana kwamba you want to be seen as an African girl. Na ile video ukiangalia tu ile shot ya kwanza tu hivi umevaa as a western girl.
Yes.
Ile what is that thing?
No, hiyo ni unaona nguo zangu kwanza ni it's a modern African.
They're very sexy.
Juu ni kitenge, nimevaa kitenge kwa video ukiniona nikitoka kwa gari. I'm embracing my modern African woman, lakini sasa I'm bringing now back the culture. Juu ukiona video nimetoka in the middle of nowhere mpaka niko na malions.
Uko na Wamasai.
Unaona hata kuna Masai, hata kuna hao wanawake wanasemanga ni majuju mama, masandu mama, lakini sio, they're like ancient preachers, unaelewa? Now they made me go into the past to meet my younger self. Juu anikumbushe, juu najua vile watoto wako fearless, wako courageous, na vitu sio rahisi ziwachokoze, unaelewa?
Swali langu lilikuwa ni kuna wale jinsi unavyojibeba you mwenyewe as a brand, as a person, you're very sexy in the dressing, you're very, and which is good, which is good. Though for some people they feel like, but this girl anatokea mzungu zaidi other than African. What would you tell such people?
At the end of the day, it's not about your color. It's about who you are. So if you are Chinese and you say you're African and you're more African than an African themselves, juu kuna Waafrika wako majuu na America, for example, wanasema, "I'm a black American, I'm not an African." Mi ni Mwafrika. It doesn't matter what color I am, and I don't need anyone to prove it to me that I'm an African. God knows who I am. Between me and God, I don't need to prove to anybody else.
Tuongelee hii Lala ambayo umetumia lugha tano. Kitu gani kilikuinspire kutumia lugha tano ama lengo lako lilikuwa gani haswa?
Sasa kwa hiyo wimbo nilitumia lugha tano because some of them, they're actually all from my cultural background. Unaelewa? Alafu pia niliongeza hiyo ya Burundian. The only one that's missing then ni Rwandese. Unaelewa? But obviously
Unakizungumza?
Ah, unajua nilileta chant ya Burundi, sikuzieka zote because obviously kuna ma projects nyingi niko nazo zinakuja, of course. But unaelewa, I use my cultural background to emphasize what my image is.
Uliandikiwa ama uliandika mwenyewe?
Niliandika mimi mwenyewe.
Nataka ufanye hivi, eh? Ugonge hii namba 0717102102, 0731102102. Ukishagonga, sisi tunarudi uchukue simu uongee na yeye kama utaweza. Kifaransa, ongea.
Yajayo katika habari za sasa.